Habari ya saizi. Leo napenda nikufundishe kitu kingine kizuri sana katika mwili wa binadamu. Kitu chenyewe ni UMUHIMU WA MFUMO MZURI WA MMENG'ENYO WA CHAKULA. Katika mwili wa binadamu mmeng'enyo wa chakula ni kitu muhimu sana. Labda nikwambie tu kazi ya mmeng'enyo wa chakula au mfumo wa mmeng'enyo wa chakula ni nini? Ni ile hali ya kukipokea, kukiingiza chakula mwilini, kukisambaza sehemu mbalimbali za mwili, kukisaga pamoja na kukimeng'enya, alafu inabakiza lishe muhimu mwilini na kuondoa mabaki yale ambayo mwili hauyahitaji, ambayo mabaki haya yale yanatoka katika njia ya haja kubwa ya tunaita ni kinyesi. Kwa hiyo sasa mtu unapokuwa haupati choo au unapata choo kigumu, ina maana wewe mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula si mzuri. Sasa unatakiwa uweze kurekebisha huo mfumo wa mmeng'enyo wako wa chakula ili kusudi mwili uweze kutoa taka ambazo mwili hauzihitaji. Kwa sababu gani? Unapokuwa unakula mlo kamili lakini bado ukawa unapata shida wakati wa kujisaidia ama ukawa hupati choo, ina maana mwili unabakiza sumu mwilini, na zile sumu au zile taka zinazobaki mwilini zinabaki katika njia ya nani, katika utumbo mpana, ambapo inapelekea wewe kuweza kupata saratani ya utumbo mpana au inakupelekea wewe kuweza kupata ugonjwa wa bawasiri. Haya magonjwa sio mazuri. Sasa kama wewe ni mtu ambaye una shida katika mmeng'enyo wa chakula, na utajuaje kama una shida hiyo ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula? Ina maana utakuwa upati choo ama unapata choo chenye changamoto, idha ni choo kigumu sana au ni choo ambacho kinaambatana na maumivu makali sana. Kitu unachotakiwa kufanya ni kuzingatia kunywa maji ya kutosha, kula mboga mboga za majani kwa wingi, kula matunda yenye nyuzi nyuzi, yani fiber. Hii itakusaidia kuweza kupata choo vizuri na kurekebisha mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula. Lakini kama tatizo hili limekuwa ni sugu, labda unatumia hizo njia lakini bado hali hii inakusumbua, tafadhali usisite kuwasiliana na mimi, nitakusaidia njia muhimu na rahisi na ya kiasili kabisa ambayo utaweza kurekebisha mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula na ukaweza kufurahia maisha yako kama kawaida. Asanteni sana. Majina yangu naitwa Aminata